Kwa hiyo kifungo, kuna kifungo cha asili, kinaweza kuwa cha magonjwa, kinaweza kuwa cha kutokuoa, kutokuolewa, kinaweza kuwa cha kuachika, kinaweza kuwa cha vyovyote. Kinatokea tu. Yaani mtu unajikuta kwenye maisha ambayo hukujiandaa kuwa na hayo maisha. Unajikuta ibadani hupendi kabisa. Unatafuta tu sababu, either umpendi mchungaji au umpendi, lakini shida sio mchungaji, shida sio mwinjilisti, shida sio kanisa, shida ni kifungo kiko ndani ya mtu, kwa hiyo kinambana. Nafikiri ni kama nimetaja vifungo vyote. Lakini kuna mtu anachukiwa tu, ni mzuri, anachukiwa na kila mtu. Unajitahidi hata kubadilisha namna ya kuongea, wapi? Unajitahidi hata unajipendekeza kwa watu, mamichango ndo unatoa mpaka unazidisha, wapi? Kuna mtu mchango hatoi. Kuna mtu kwa mwenzake haendi, lakini akipatwa na shida watu wote wanamkimbilia. Sasa naambieni kitu, kila kitu kwenye maisha ni swala la kiroho. Itakugharimu sana kujipendekeza kwa watu. Yaani ukitaka kwenda wewe fanye kama kwa Bwana chochote unachofanya. Jicommit na Mungu. Mwambie Mungu nafanya. Yaani wewe jicommit na Mungu afu fanya. Alafu sema na Mungu unataka unachokifanya kilete matokeo gani? Fanya. Lakini usijipendekeze kwa mtu aise. Mimi nimeshuhudia, nimeona watu wanajipendekeza yani mbele mbele mbele, akipatwa na shida, wow. Unashindwa. Hata yeye mwenyewe anaumia. Kwa nini? Kwa sababu kiwango alichowekeza kujitoa kwa mambo ya watu wengine, alafu jinsi alivyoachwa inamuumiza sana. Na mtu mwingine hayupo, hajitoi hapa. Kwa hiyo saa nyingine hata kukataliwa, kukosa kibali inaweza kuwa ni kifungo. Na kuna mtu hapo mtaani ana sura ya ajabu ajabu, akienda hatuelewi ndio kwamba ndo anaenda au ndo anakuja, hakija hatuelewi kwamba ndo anakuja au anaenda kiupande upande, lakini watu wanampenda, anapendwa tu, anakimbiliwa, anasumbua. Mimi mnanielewa, lakini nipungie mkono kama mnanielewa. Kwa hiyo hata kukosa kibali ni kifungo, na inaweza ikatokana na hivi, ikatokana na asili au mtu amekufunga. Kuna watu wanapaka watu matope, kuna watu wafunga watu hata kwa waganga wa kienyeji, sema achukiwe na kila mtu, anuke,